Huku maandamano ya kushinikiza kuondolewa kwa makamishna wa IEBC yakishuhudiwa Nairobi na Kisumu, mtindo huo unakashifiwa vikali. Akizungumza katika mkutano baina yake na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani, Rais Uhuru Kenyatta amewakaripia viongozi wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga ambao wamepanga maandamano hayo.
Kama unataka kwenda kupanga mkutano, nenda upange mkutano, mkae mjadilie yale ambayo mko naye, nenda na mawakili wako, hakuna mtu atakuzuia. Lakini hiyo ya kwenda kujaribu kuvunja vunja milango, hiyo hapana. Nataka, I want to be very clear, hiyo haiwezekani.
Kulingana na Rais Kenyatta, haingewadhuru viongozi hao iwapo wangefuata taratibu za katiba kuwatimua makamishna hao.
Kama uko na shida unataka IEBC ivunjwe iwekwe ingine, kuna taratibu ile ambaye katiba imeweka, fuata hiyo taratibu. Nani ako na shida?
Whether you call it IEBC commissioners, whether you call the lady who is a tea girl in the president's office, or the person even who works in my office, for you to discharge, the Constitution provides fair hearing and a due process.
Kulingana na Duale, viongozi hao wa CORD wanayashinikiza mashirika ya kijamii kumuunga mkono ili kuhakikisha kuwa azma yake ya kuwang'atua imefaulu.
We know NCCK works for him. We know the Workers' Union, he has talked to them, the civil society. We have no problem with all those people.
Lakini huku wakikashifiwa, viongozi wa CORD walionekana kutotishika na maneno yao, huku wakiendelea kupanga maandamano mengine jijini.
Hiyo Jumanne tutarudi na tumewaambia wafuasi wetu wote wafike kule katika Anniversary Towers saa 4 asubuhi. Na hiyo mara hii haikuwa itakuwa Nairobi peke yake, itakuwa taifa lote.
Lakini akizungumza na QTV, naibu mwenyekiti wa IEBC Lilian Mahiri Zaja ameshikilia kuwa hawatang'atuka ng'o.
Remember, we are an office established under the Constitution. And if we have to respect the Constitution, I think even the Kenyans who want IEBC to go out are represented in Parliament. So we want the due process to follow.
Hata wakishikilia hayo, muungano wa CORD tayari unapendekeza IEBC mpya kuundwa kwa mfumo tofauti.
Is that the political parties propose representation on the Electoral Commission proportionate to their strength in Parliament. And then you also have the civil society proposing some people. That's how they have it in Mozambique, for example. It's also in Mexico, in several other jurisdictions.
Iwapo malumbano haya yatazaa matunda ni jambo la kusubiriwa. Kennedy Mureithi, QTV.